Kuna watu wanajisifu kimakabila. Nilisikia watu wakisema wao wako na share, wanasema kwamba wodi yao moja ni kaunti yetu moja. Alhamdulillah, sasa tunaweza kuchukua vibali ama vitambulisho. Jiandikisheni kwa wengi, siku ya election tuoneshane hiyo ward moja inakaa namna gani ndani ya Mandera na ndani ya Northern Kenya. Kwa hivyo tukiweza kuchukua hizo ID tuingie katika masala ya siasa, sisi pia tutapata nguvu za kuweza kulinda watu wetu na kulinda jamii zetu. Siasa ni kulinda maslahi yako na kulinda maslahi ya jamii yetu. Kwa hivyo sisi tumeonewa kwa miaka mingi, tumetengwa kwa miaka mingi, lakini tutahakikisha safari hii tutakuwa katikati ya serikali. Sababu ya yule Riggy G, sijui Riggy G nani, hasira yake kubwa ni kwa nini jamii ndogo, jamii zilizotengwa kama Wasomali wameshikilia vyombo vya usalama. Mulipokuwa nyinyi muna marginalize watu, mulipokuwa munawakatalia kazi, mulipokuwa munawadhulumu, wengi sisi tukaingia katika idara za usalama. Nyinyi leo ni maprofesa katika ma university na ma vice chancellor, mbona sisi hatulalamiki? Wacheni sisi tuongoze majeshi, tuongoze NIS, tuongoze intelligence na zingine zote. Sisi hii ni Kenya moja, na sisi tunataka kuleta usalama kwa kila mtu. Wewe endelea kupiga mayowe, sisi tutatafuta ushirikiano na watu wa ODM, tutatafuta ile tumetafuta ushirikiano na watu wa ANC. Na mimi nawasihi watu wale ambao wanasema wako chama cha kijiji, tafadhalini shikileni na shikamanani na sisi tuingie ndani ya chama cha UDA.
Mimi naona nasikia hii watu wanaongea na kiburi mpaka nashangaa. Hata huyu Sifuna mtoto mdogo amechaguliwa jana, very simple small politician, hata hana experience. Ati siku ya leo anashika microphone na kujaribu kufundisha Rais Ruto siasa. Huyu anatosha kweli kutuambia chochote?